Yeremia 33 mstari wa 3. Somo linaitwa maombi yenye matokeo. Maombi yenye matokeo. Kama unataka kuomba maombi yenye matokeo, basi jifunze nami somo hili wakati huu mdogo ambao Bwana ametupatia. Nitaongea mambo 9 kwa haraka sana. Kwa hiyo naomba uwe haraka kwa ajili ya kuandika. Nitaongea mambo 9 kwa haraka sana. Maombi yenye matokeo. Jambo la kwanza, maana ya maombi. Yeremia 33 mstari wa 3. Biblia inasemaje? Tuseme wote, sema niite, nami nitakuitikia,
Niite. Nami nitakuitikia,
nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Baba, katika jina la Yesu, ninaposema na Tanzania na duniani kote wanakonisikia, neema yako iwe pamoja nasi jioni hii ya Jumatano, tukayaone matokeo ya maombi, tukayaone matokeo ya majibu yako. Karibu Roho Mtakatifu, nitumie kama chombo chako ulichokiandaa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Watu wote waseme ameni, ameni, amen. Maombi ni nini? Maombi ni mazungumzo kati ya mtu aliyeokoka na Mungu aliyemwokoa. Hiyo ndiyo tafsiri mojawapo ya maombi. Maombi ni nini? Ni mazungumzo kati ya mtu aliyeokoka na Mungu aliyemwokoa. Kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 3 kinaonyesha kwamba Bwana anasema, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Yako mambo usiyoyajua yanayoendelea kwenye maisha yako. Moja ya jambo usilolijua, hujui adui yako ni nani. Unajua hujui? Wezi jua adui yako ni nani, wezi jua. Ni kweli wapo maadui wa wazi, watu wanaojitokeza, lakini ni ngumu sana kuelewa kwamba adui amepanga nini na anawaza nini, anatumia silaha gani. Sasa ukimuita Bwana, yeye atakuonyesha mambo makubwa usiyoyajua, atakuonyesha. Sema ameni na Bwana kuonyeshe kwa jina la Yesu. Biblia inasema maombi ni mazungumzo kati ya mtu aliyeokoka na Mungu aliyemwokoa. Jambo la pili, aina 5 za maombi katika Biblia. Aina 5 za maombi katika Biblia. Biblia ina aina 5 tu za maombi. 5, aina 5 za maombi katika Biblia. Zipo aina 5 za maombi ambazo napenda tuziangalie jioni ya leo katika kitabu hiki cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 9, Wakolosai 1 mstari wa 9 na Wakolosai 4 mstari wa 2 na Timotheo wa kwanza 2 mstari wa kwanza. Tuanze na Wakolosai 1:9, alafu tutakuja Wakolosai 4 mstari wa 2 na tutamalizia na Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari ule wa kwanza. Amen, amen, amen. Tuanze na kitabu cha Wakolosai. Mwandishi ni Mtume Paulo, ndiye aliyeandika kitabu hiki. Mtume Paulo. Mtume Paulo ndiye mwandishi. Kimeandikwa mwaka wa 62 BK baada ya Yesu Kristo, mwaka wa 62 BK.
Wewe ambaye unahitaji miaka ya kitabu kimeandikwa lini na mwandishi ni nani? Wakolosai 1:9 anasema, kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua. Maombi na dua, hizo ni aina mbili, kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Mstari huu unataja aina mbili za maombi. Aina ya kwanza ni maombi ya kawaida tuliyozoelea. Maombi ya kawaida tuliyoyazoelea. Maombi ya kawaida tuliyoyazoelea. Andika twende, andika twende, acha kuchoka. Maombi ya kawaida tuliyozoelea. Maombi namba mbili ni maombi ya dua. Maombi ya dua. Naomba nitafsiri haya maombi. Maombi ya kawaida tuliyozoelea ni yapi? Ni kama vile kuombea chakula, kuomba kufungua ibada, kuomba kukaribisha mtumishi wa Mungu, kuomba kwa ajili ya vitu mbalimbali, kwamba upo pale nyumbani unataka kusafiri, unaenda pengine shambani, unaomba. Hayo inaitwa maombi ya kawaida ambayo tumezoelea. Sema ameni, ameni, amen. Lakini Biblia inataja hapa maombi ya dua. Maombi ya dua ni yapi? Maombi ya dua ni maombi mafupi, mafupi, maombi mafupi yenye matokeo. Mfano, nimekutana na simba. Nimekutana na nini? Na simba barabarani. Nikasema, e Mungu niokoe. Hayo yanaitwa maombi ya dua. Umekutana na hatari, hauwezi kuokolewa. Ghafla jambo limetokea la hatari, ukisema e Mungu nisaidie, hayo yanaitwa maombi ya dua. Maombi hayo yanatokana na jambo la ghafla la hatari lililokutana na wewe kwenye maisha yako. Niliwahi kukutana na jaribu, nikamwomba tu Mungu, nikasema Mungu nivushe, nikasema tu hivyo, Mungu nivushe. Hayo yanaitwa maombi ya dua. Lakini tunaona maombi mengine. Twende Wakolosai 4 mstari wa pili. Wakolosai 4 mstari wa pili. Biblia inasema dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani. Tunaona hapa jambo lingine linazaliwa, aina ya tatu ya maombi, maombi ya shukrani. Maombi ya shukrani. Haya ni maombi ya aina gani? Ni maombi ambayo umetendewa jambo na Mungu na unamshukuru Mungu. Amen. Ilikuwa leo ni safiri niende Musoma, lakini nikiwa kwenye maombi naomba Mungu kwa ajili ya hilo jambo lililonipata la ghafla. Niko kwenye maombi ya dua, ghafla Mungu akasema na mimi usisafiri kwanza. Kwa hiyo nikabadilisha maombi, niko kwenye maombi ya kumshukuru. Kwa nini usisafiri kwanza? Ndio hiyo sasa, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyo yajua. Kwa hapa maombi aina ya tatu ni maombi ya shukrani. Amen. Aina ya nne tunaiona Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari ule wa kwanza. Fungua kitabu cha Timotheo. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza. Kabla ya mambo yote anasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua. Hii tumeshaangalia. Nataka sala. Haya ni maombi aina ya ngapi? Ya nne. Sala. Sala. Kuna maombi aina ya nne yanaitwa sala. Haya ni maombi gani? Ni yale ambayo tunayaweka kwenye karatasi kwamba tuombee kupata uwanja. Hapa tunao uwanja, tuombee ujenzi, tunahitaji jengo kubwa hapa la kubeba watu 1000. Tuombe kupata vyombo, tunahitaji vyombo kama vya milioni 45, ikipungua sana milioni 30.
Yaani nataka hii Bagamoyo nifunge spika juu, spika 4. Yaani nikihutubia hivi nahutubia mji mzima wa nini? Wa Bagamoyo. Ndiyo maono yangu. Sizuiliwi. Wenzetu Waislamu wao wamefaulu kwa nini? Sisi tushindwe kwa nini? Sizuiliwi. Sizuiliwi. Na ninadhani wachungaji wanafikiri kwamba haturuhusiwi. Tunaruhusiwa. Funga spika zako huko juu. Tembea, yani mtu yuko kule Mtambani kwa Pastor Teo anasikia injili hapa. Mtu yupo Magomeni anasikia injili hapa. Kwa hiyo tunahitaji mitambo. Sasa maombi ya sala ni yale ya kupangilia kwamba tunahitaji vyombo, tunahitaji jengo, tunahitaji uwanja, tunahitaji nyumba, tunahitaji watoto wasome. Vile vitu ambavyo umeviandika kwa mpangilio unavyoviombea ndivyo vinaitwa maombi ya sala. Sema amen, amen, amen. Lakini pia tunaona aina ya tano anaitaja na maombezi na shukurani. Shukurani tumeshaiona zifanyike kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo aina ya tano ya maombi yanaitwa maombezi. Maombezi. Maombezi maana yake ni kuomba kwa ajili ya mtu mwingine, kuombea mtu mwingine, kuombea mtu mwingine, kubeba mzigo wa kumwombea mtu mwingine. Ndiyo tafsiri ya neno maombezi. Kwa hiyo hapa tayari tunaona aina ngapi za maombi? Aina tano. Amen.
Amen.
Utambulisho, jambo la tatu inaitwa utambulisho wa muombaji. Nitajuaje mimi ni muombaji? Utamuonaje mtu ujue huyu ni muombaji? Tutamtambuaje mtu muombaji? Utambulisho. Utambulisho wa wana maombi. Wana maombi tutawatambuaje? Hapa kanisani tunahitaji wana maombi, timu ya waombaji tunawahitaji hapa. Tutawatambuaje? Tutawatambuaje? Tuone nini ili tuwatambue? Tuna aina mbili za utambulisho wa wana maombi. Amen. Waombaji ndani ya Biblia wanatambulika kwa namna mbili tofauti. Namna ya kwanza, watu wanaomkumbusha Mungu. Isaya 62 mstari wa 6 hadi wa 7. Hiyo ni aina ya kwanza. Tutamtambuaje huyu ni muombaji? Ni mtu anayekaa kwenye magoti akimkumbusha Mungu. Kwa hiyo aina ya kwanza ni watu wanaomkumbusha Mungu. Waombaji ni watu wanaofanyeje? Wanaomkumbusha Mungu. Biblia inasema katika Isaya 62 mstari ule wa 6 na wa 7, anasema nimeweka walinzi juu ya kuta zako, ee Yerusalemu, hawatanyamaza mchana, msiwe na kimya. Unaona namna ya kuwatambua waombaji? Wala msimwache akae kimya mpaka atakapofanya imara Yerusalemu. Yerusalemu ina maana tatu. Tunapoongea neno Yerusalemu, maana ya kwanza, moyo wako, mahali anapokaa Mungu kwa utatu wake panaitwa Yerusalemu. Mahali anapokaa wapi? Mungu. Ndani ya moyo wako panaitwa Yerusalemu. Neno Yerusalemu inamaanisha mambo matatu. Yerusalemu ni maana tatu. Moja ni nini? Moyoni mwa mtu aliyeokoka panaitwa Yerusalemu. Makao ya Mungu ya mtu aliyeokoka yanaitwa moyo, na huo moyo panaitwa wapi? Yerusalemu. Lakini maana ya pili ya Yerusalemu ni jiji la mbinguni litakaloshuka kwa ajili ya bibi harusi. Jiji la mbinguni litakaloshuka kwa ajili ya bibi harusi. Litashuka wapi? Halitashuka duniani, litashuka mawinguni. Na sisi kufumba na kufumbua, parapanda inapolia, tutabadilishwa na kuingia kwenye jiji hilo. Miaka 7 ya karamu ya mwana kondoo. Walio wa Bwana waseme amina, na Bwana waandalie jiji jipya Kwa jina la Yesu aliye hai. Yerusalemu ni jiji jipya. Yerusalemu ni mji mpya wa mbinguni ulioandaliwa kwa ajili ya Tekra, kwa ajili ya Benja, kwa ajili ya Rusi, kwa ajili ya Amosi, kwa ajili ya Sara, kwa ajili ya mama nani, Mama Robert na wote mlioko humu ndani ambao sijawataja. Kwa jina la Yesu pokeeni Yerusalemu. Ila kanuni, ili uende jiji jipya, lazima kwanza uwe na Yerusalemu ndani yako, yaani moyo wako uwe makao ya nani? Ya Mungu. Maana Yerusalemu ya kwanza ni moyo wako uliombeba Mungu. Yerusalemu ya pili ni jiji la mbinguni lililobuniwa na Mungu mwenyewe, ambalo halina mwanga wowote wa jua wala mwezi, bali Mungu mwenyewe ndiye anayetia utukufu wake katika mji huo. Amen, amen, amen. Hilo ni jiji la mbinguni, litashuka baada ya kanisa kupigwa parapanda. Jiji hilo litashuka na kanisa litainuliwa, litaingia kwenye jiji hilo hapo mawinguni. Lakini Yerusalemu ya tatu ipo mashariki ya kati, makao makuu ya Israeli, panaitwa Yerusalemu. Tekla, tuko pamoja? Kwa hiyo unaposoma Biblia, unapoona neno Yerusalemu, usifikiri ni Yerusalemu ipi ya mbinguni peke yake. Zipo Yerusalemu tatu, zipo Yerusalemu tatu, zipo Yerusalemu tatu kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo inaposema nimeweka walinzi, wala msiwe kimya mpaka atakapofanya imara Yerusalemu, maana yake ni hizo zote tatu. Kwa hii ndiyo aina ya kwanza ya kuwatambua waombaji, watu wanaomkumbusha Mungu. Hawa ni watu gani? Wanaobakia kwenye maombi bila kutangaziwa. Hawasubiri tangazo la maombi. Hata usipotangaza wanajipangia maombi wenyewe. Kwa nini? Yerusalemu iko ndani, makao ya Mungu iko ndani. Anawaambia leo nataka maombi, sitaki ugali. Lakini aina ya pili ya hawa waombaji tutawatambuaje? Ni watengenezaji wa boma. Watengenezaji wa boma. Ezekiel 22 mstari wa 30, Biblia inasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikajaribu, lakini sikuona mtu. Watengenezaji wa boma. Watu wengi sana wanapenda kazi ya Mungu, lakini si wengi walio tayari kujitoa kwa ajili ya maombi. Kwa hiyo hawa ni wale wanaojitoa. Watengenezaji wa boma ni wale wanaojitoa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya maombi. Wanaojitoa siku tatu kavu, yuko mbele za Bwana, huyu anatengeneza boma. Sema amen, amen, amen. Hili ni jambo la pili. Jambo la pili, la tatu. Amen. Jambo la nne katika maombi yetu, sababu 9 zinazofanya maombi yako yasijibiwe. Sababu 9 ambazo zinafanya unapoomba hautajibiwa. Hapa ni nyeti, naomba upasikilize vizuri, maana hizi sababu ndizo zinasababisha maombi ya watu wengi hayajibiwi. Sababu 9 zinazosababisha maombi yako, maombi yangu yasijibiwe. Zipo sababu 9, sababu 9 zinazosababisha maombi yasijibiwe. Naomba msikilize vizuri. Sababu ya kwanza, naomba twende haraka. Dhambi ndani ya mtu. Dhambi ndani ya mtu. Zaburi 66:18, Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Dhambi, maisha ya dhambi, dhambi ndani ya mtu Ndicho kizuizi kinachozuia maombi yasijibiwe. Nini? Wote tuseme dhambi ndani ya mtu.
Dhambi ndani ya mtu.
Zaburi 66 mstari ule wa 18, Biblia inasema kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingesikia. Kumbe maovu yanasababisha Bwana asisikie maombi yako. Maovu.